Katika kipindi kingine. Kipindi hiki tunaangazia uainishaji wa maneno. Tunaanza na aina ya neno inayoitwa nomino. Nomino hapo mwanzo tulisema kuwa ni neno linalotaja mtu, kitu, mahali, jambo au hali. Aina za nomino ni kama vile nomino za pekee. Nomino za pekee hutaja majina ya watu, siku, miezi, mahali mahususi na kadhalika. Nomino za pekee daima huanza kwa herufi kubwa. Hata kama ni katikati mwa sentensi, ukiipata nomino ya pekee inaanza kwa herufi kubwa. Mifano ya nomino za pekee. Unaweza kutaja jina lako. Jina lako kila wakati anza kuliandika kwa herufi kubwa. Herufi zingine zinazofuata zinaweza kuwa ndogo. Neno Jumapili ni siku ya wiki. Huanza kwa herufi kubwa. Yaani zile siku zote saba za wiki huanza kwa herufi kubwa. Nina mwezi Agosti. Agosti A huwa kubwa. Vivyo hivyo kwa miezi mingine yote, yaani ile miezi 12 kwa mwaka tuliyonayo, huanza kwa herufi kubwa. Ni nomino mahususi. Bahari Hindi. Bahari Hindi ni nomino ya pekee. Huanza kwa ba kubwa na neno Hindi kuanza kwa ha kubwa. Kwa hivyo, nomino za pekee ni majina. Huwa ninasema ni majina mahususi yanayotaja watu, siku, miezi, mahali na kadhalika. Aina ya pili ya nomino ni zile tunaita nomino za kawaida. Hizi hutaja vitu, viumbe, hali za kawaida NK. Sio lazima zianze kwa herufi kubwa, isipokuwa pale ambapo zinaanzisha sentensi. Yaani zinapopatikana mwanzoni mwa sentensi huanza kwa herufi kubwa. Iliyo sheria ya lugha ya Kiswahili kwamba sentensi za Kiswahili huanza kwa herufi kubwa na kuishia kwa kitone. Mifano ya nomino za kawaida ni kitabu, mtu, mwanafunzi, ng'ombe, ugonjwa, chakula na kadhalika. Kundi la tatu la nomino ni nomino za jamii. Nomino za jamii pia huitwa nomino za makundi. Hizi hutokea katika makundi. Kwa mfano, kikosi cha askari, mkungu wa ndizi, shada la maua, genge la wezi, wingu la nzige na zingine nyingi. Kundi la nne ni nomino za wingi. Hizi hutaja vitu ambavyo hutokea kwa wingi. Yaani vitu hivi havina umoja.
Vinapotokea hutokea katika hali ya wingi pekee, na mara nyingi huwa vya majimaji. Jambo jingine kuhusu nomino za wingi ni kwamba vitu hivyo huwa havihesabiki, yaani huwezi kuhesabu kimoja baada ya kingine. Kwa mfano, mchanga, nani kahesabu mchanga? Sukari, mafuta, marashi, uji, unga, chumvi, mate, manukato, maji na kadhalika. Hizo ni nomino za wingi zinapotokea kutokea katika wingi. Kundi la tano la nomino ni nomino dhahania. Hizi huwa za kufikirika. Hutaja vitu visivyoonekana, visivyonusia, visivyoonjeka, visivyosikika, visivyogusika, visivyoshikika na mengine mengi. Nomino hizo ni kama vile upendo, mapenzi, wivu, uchoyo, werevu, ukarimu, ubora, furaha, huzuni, hasira, masikitiko, majuto na kadhalika. Hizi nomino ni za kufikirika. Tumesema hutaja vitu visivyoonekana, visivyonusia, visivyoonjeka, visivyosikika, visivyogusika, visivyoshikika. Kundi la sita la nomino ni nomino za kitenzi jina. Hivi ni vitenzi ambavyo huongezwa silabi kuu mwanzoni. Yaani ni vitenzi, na vitenzi hivi vinapopachikwa kiambishi kuu mwanzoni hubadilika na kuwa nomino za kitenzi jina. Mifano: kuimba, kulima, kusoma, kucheka na mengine mengi. Mwanafunzi, ningependa ufanye zoezi lifuatalo. Bainisha nomino katika sentensi zifuatazo. Sentensi ya kwanza. Mama yangu alinunua unga na kuandaa chakula cha wageni walioongozwa na Bi Cheiya. Mama yangu alinunua unga na kuandaa chakula cha wageni walioongozwa na Bi Cheiya. Sentensi yangu ya pili. Kucheka kwa Boru hakukumpendeza kiongozi wa kikosi cha askari waliofika nchini Kenya kutoka Marekani.
Kucheka kwa Boru hakukumpendeza kiongozi wa kikosi cha askari waliofika nchini Kenya kutoka Marekani. Sentensi ya mwisho. Wivu wake ulimpelekea kumwaga maziwa ya mtoto wa Bwana Koome. Narudia, wivu wake ulimpelekea kumwaga maziwa ya mtoto wa Bwana Koome. Kazi kwako, bainisha nomino katika sentensi zifuatazo. Yaani, weka bayana nomino ambazo zinapatikana katika sentensi hizo. Ukipata nomino, huweze kusema ni nomino ya aina gani. Shukran. Kwa wakati mwingine, tutaendelea na somo letu.